Tukasema sisi maandamano tumemali.
Tumemaliza. Wewe ulipewa 800,000. Mimi tulikuwa na wewe Josee.
Itumia karibu almost 600,000. Na hizo sasa ni pesa mimi ninajua, na mpaka saa hii nimekuwa Nturukuma siku ingine. Wananchi wa Nturukuma wananiambia, "Josee, hatutaki usimame MCA, chukua MP." Huyo blogger mwenyewe mnalipa atuanike kila mahali akiandika mambo ya ujinga ya uongo, saa hii amepotea mwenyewe tu.
Very true.
Yes.
So unapata wengine wanasema, oh, sijui tuko na damu kwa mikono yetu.
Na sasa nasikia yeye pia ni mgonjwa, anatembea kama mtu amekatika center ball pande moja. Tuesday singetokea, kulikuwa kumetumwa officers 11. Pia wacha tuwaambie tu wale wote wanatutazama leo,
In the meantime, kidogo. Unajua Josee amepanda, moto imepanda kidogo. So we are going on a short break kidogo tu.
na usiwahi tunape tuthie break.
What's up, my beautiful people? It's your girl May, the super girl. It's yet another episode. And guys, hey, mambo imechemuka, mambo imekuwa mingi, but I thank God. And I really appreciate the fact that you guys have been supporting us 100% by subscribing, liking, and also commenting, guys, and also sharing our episodes. Guys, karibuni sana. It's your girl May, the super girl, and leo niko na a guest. Na huyu guest mambo yake ni mwecheche. Wacha tu niseme ni mwecheche juu ni mwecheche. So guys, you know very well a lot has happened for the past few days, na kumekuwa na story na Ebola, quarantine inajengwa hapa Laikipia, and I am honored to have one of the organizers wa maandamano, wa hiyo maandamano. Again is a great guy from Laikipia, mzaliwa wa Laikipia Nanyuki, na atatuambia mambo yake. So first of all guys, welcome back. Na hatujawatupa kwa ubaya. So guys, introducing the one and only Josee Murira Murungi,
Murira Murungi, Senior MC Josee.
Senior MC Josee. Si tunafanyanga drum rolls.
Yes, me.
Karibu sana.
Asante sana May. First I take this opportunity to thank you kwa kunikaribisha kwa hii studio.
Yes.
Nilikuwa function ya kulaunch lakini sijai kuja.
Ulikuwa MC.
Nilikuwa master of ceremony.
Yes.
Na nimefurahi kutembea. Well done and congratulations.
Thank you.
Hii ni kazi mzuri.
Asante.
Wale wote wanatutazama kwa inye show hii ya May, tuwakaribishe sana. Mimi ni Joseph Murira Murungi ama Senior MC Josee, na nimefurahi kuwa hapa leo.
Mimi nimefurahi kuwa hapa na unakaa vizuri.
Yes. Asante. Ni venye tu.
Inaonekana unapikiwa vizuri. So, Josee, sisi tunakujua kama Senior MC Josee.
Hey. Yes, May. Yes, May.
Hatukujui kama Murira Murungi.
Yeah.
So, maybe unaweza tuambia Josee alizaliwa wapi?
Yes. Yes.
Amegrow wapi?
Yes, May.
Mpaka hapa amefika, amefikaje? Na pia hiyo journey ya UMC.
Yes.
Kuna watu pengine wanakuanga wamekuangalia wanasema, mimi napenda Josee anafanyanga kazi fiti.
Kazi nzuri.
So ningependa utuambie pia hiyo journey.
Yes.
But before that, Josee, who is Josee?
Josee ni mtu tu mjamaa msimple tu, kijana msimple tu, hana mambo mingi. Na May the Supergirl niseme mimi journey yangu ya kukuja katika huu ulimwengu ilianzia hapa Nanyuki, katika hospitali yetu ya Nanyuki Teaching and Referral Hospital. Hiyo wakati ilikuwa inaitwa District. Hapo ndio nilizaliwa mwaka wa 1985, 1st May, ile siku inakuwaga Labor Day.
Ah, okay.
That is why unaonaga celebration ya birthday yangu tunafanyaga 1st May, Labor Day.
Yeah.
So ninashukuru hapo ndio nilizaliwa na kutoka hapo nikajipata hapa sokoni. Hapo ndio mzazi wangu my mom alikuwa anakaa na mama yangu akanilelea hapo mpaka wakati nimekuwa nikajijua, nikaingia Jamii Nursery School. Tulikuwa tunasomeshwa na Mama Diang'a. So, unajua Diang'a?
Diang'a namjua.
Mama Mato. Ni watu wathomithagia nursery, so tukakuja tumeendelea, nikajoin hapo DB Primary School. Tukakuwa hapo na Mr. Murerwa, nikasoma mpaka class 7. Nikatoka hapo nikaanza kuwa kukataa shule, kukubali.
Kwanza kuwa mtukutu.
Saa madhe alipoona maneno nimeanza, nikachukuliwa hapa nikapelekwa kwa my uncle Meru. So hapo ndio nilienda at least nikafika Meru, nikajua my uncles, nikajua my aunt, tukakaa na wao huko, nikamalizia class 8 hapo.
Nikaingia, kuna secondary inaitwa Kongo Kamau Boys. Nikaingia hapo mi nikasoma mpaka form 3. Kabla sijamaliza form 3,
So before tuifike hapo kwa form 3, hapo kwa class 7, kwa nini ulikuwa unakataa shule?
yes. Nilikuwa nakataa shule because mahali tumelelewa hapa soko, tulikuwa tunafanya biashara hata tukiwa shule. So unapata sasa pesa zimekuwa mingi, so unaona masomo haina haja.
Oh.
So mam naye nilikuwa na doo, tulikuwa na doo.
So ushashika kichele sasa.
Alafu tulikuwa tunachezaga pia ile karata, ile card, na tulikuwa tunacheza zingine zinaitwa dhibi, yeah, ile michezo yetu ya.
Yeah.
So pesa ikakuwa mingi sana, so wazazi wakaona tutaharibikia hapa. Tulitolewa tukiwa watoto wengi sana, vijana wengi. So ndio sasa nikapelekwa Meru.
Ah, okay.
So kwenda hapo Meru ndio nikang'ang'ana, nikamalizia 8 huko, nikaingia Kongo Kamau Boys High School kule Meru, iko Kangeta, mahali kunaitwa Kangeta. Hiyo miraa unasikia inaitwa Kangeta, hiyo inatokaga hapo kwetu.
Yeah.
So ikikaribia form 4, form 3 ndio tena nika drop shule, nikakosana na my uncles huko, nikarudi huku.
Shida ni gani kijana mtukutu?
So madhe ilikuwa hivyo tu. Mimi hata sasa ndio niko na kipara mimi. Nikiwa mdogo nilikuwaga na kanywele pale pia kale kauchokozi kalikuwa kamefikaga hapa.
Kauchokozi.
Na sijui nywele mahali ziliendaga.
Kwa hivyo wakati hiyo kanywele kalipotea, uchokozi ikatulia.
So nikarudi hapa Nanyuki, nikarudi nikaanza kuendelea tu na mambo zangu za kawaida.
Yeah.
Madhe hakushindania na sisi, but baadaye sasa nikakuja kujua umuhimu wa masomo, nikaregister exam zangu na nikafanya.
Yeah.
And I thank God leo nikikwambia mi ya kwamba niko na certificate, niko na diploma zangu kadhaa, because pia education is the key.
Ah, amazing, amazing. Yeah. 100%.
Na pia ukitaka kuwa kwa mambo ya community na nini, ni lazima utafute werefu wa hizi vitabu me.
Ni kweli, ni kweli.
So hiyo ndio journey yangu ya kuzaliwa. So mi ni mzaliwa wa hapa Nanyuki, sijawahi toka hapa na sijawahi toka because hapa ndio nasikiaga mambo yangu na roho yangu yote iko me. Kwa hivyo hapo ndio imenifikisha Nanyuki.
Okay.
Kwa hivyo mi ni mzaliwa hapa, ndugu zangu wako hapa, dada zangu wako hapa, kila kitu yangu iko hapa.
Yeah.
Na nilikuja tu pia nikaoa me, na nilipooa sahii niko na mke wangu ama my wife, tumekaa almost 21 years.
Ah, nice.
Tumebarikiwa na watoto wawili. We have a first born daughter anaitwa Miriam. Pia anatufollow, yuko Nairobi anaendelea na masomo yake, na next week atakuwa na graduation pale Nairobi. Kwa hivyo nitakualika pia na timu yako twende tukamcelebrate.
Ah, amazing. Very nice.
My second born daughter na yeye anamalizia form 4.
Hey, Jose, uko na miaka ngapi?
Sasa
How old are you? Kama uko na mtoto ana graduate na you don't look like you're very old.
sai niko na watoto wana graduate. Vile nilifanya Mei, nilijua okay, nimeshindwa na mambo mingi sana. Nimeanza kupata pesa, nimeanza kudhukuma, nimeanza kuwa master of ceremony. In fact, nilianza kujua niko MC nikiwa shule.
Hey.
Hata shule hakuna mtu angeongoza kitu shule.
Ni wewe tu.
Church, nikienda church hata nikiwa mdogo, ulikuwa unapata tu niko pale ninaongoza. Mi MC sijasomea. Ni kitu tu inakuwa ndani yangu. And that is why nikikuja function yako nishike the mic. Kila mtu atatoka huko, si wazazi, si majenzi, si kila mtu atatoka huko akiwa na furahi.
Yeah, ndivyo. Yes. Very true.
So nikaona sasa wacha niwe na familia, because naye familia ni kitu muhimu sana.
Ni kweli.
Na mimi huwa nashukuru huyo bibi yangu Irene, kama si yeye sasa mimi sijui ningekuwa wapi ama ningekuwa na watoto wangapi. Pengine
Uko nje.
ningekuwa nakaa Kukudenja. So unakumbuka mzee alikuwa anaitwa Kukudenja, alikuwa na watoto wengi sana.
Akikudenja. Saizi iko mwingine anaitwa Jonasi.
Kuna mwingine Jonas.
Jonasi.
Juzi hata mama ndiye amekuja tukiwa kwa nyumba ananiambia, "Umeona hiyo movie ya Jonas?" Nikamwambia niwekee Jonas ni nini? So akaniwekea, tukafuata hiyo story na tukaendelea, na ni mafunzo mzuri.
Ehe. Sasa ungekuwa sasa ni kweli.
So family ni kitu mzuri, na pia kuwa na watoto kama hao wanafanya ujukumike, because ile bidii niko naye sasa si yangu.
Very true. Ni kweli.
Niko na bidii nikijua Miriana ananihitaji, Winnie ananihitaji, mama yao ananihitaji, future yao pia inategemea na vile nitawatengenezea leo.
Like inakupatia responsibility.
Yes.
Yeah.
So ninawashukuru sana na kuwa na hiyo familia. Ninashukuru sana May.
Right.
Yes.
Sitaki tu dodge sana sababu najua hii si mara yako ya kwanza na mara ya mwisho kukuja hapa, utakuwa unakuja mara mingi.
Yes. Thank you, May.
Tuingie kwanza kwa maandamano.
Yes.
Najua nasikia wanakuita the king of maandamano. So now I believe that mambo mingi ili happen.
Yes.
And ulijipata aje kwanza kukuwa one of the organizers?
Ndio niwe mmoja wa the organizers wa maandamano ya kupingana na Ebola quarantine. I remember that day ndio nilikuwa nafanya launch yangu ya MCA Nanyuki Ward.
Yes.
So wale viongozi wote walikuja kwa sherehe yangu, waliniambia, "Jose, hata kabla utoe hiyo suti tunaenda tao kwanza. Hatuwezi kubali Quarantine facility ya Ebola iletwe hapa kwetu.
Quarantine facility. Yes.
So tunaenda town." So tukashuka huko tukakuja hapa Quickmart na tukapata watu wa media wametusubiria sana hapo. So ndio tuliongea na tukapanga maandamano na wale viongozi wote tulikuwa na wao, na si wale viongozi wako elected, wale ambao wanatafuta positions.
Yes.
So ndio tukasema Monday, Monday, Monday ni Monday. Serikali lazima tuonane nao, lazima hii quarantine iondolewe hapa. So Monday ilifika na May pia wewe ulikuwa hapo, ndugu yangu Survey alikuwa hapo, tulikuwa na viongozi wengi wale walitokea, lakini wengi walipotea.
Very true. Yeah, ni kweli walipotea.
Na ile kitu nafurahia juu ya hiyo maandamano, niliona ya kwamba tuko na watu ambao ni wazalendo, watu ambao wanapenda kaunti yao na watu wanapenda na wako na umoja.
Ni kweli. Na watu wako na umoja.
Because me the Supergirl tulipotokea pale, tukakutana na OCS, maaskari wengi, county commissioner akakuja, tulikuwa na spirit ilikuwa juu tu sana, na lengo yetu ilikuwa tu moja, hii facility ya quarantine hatuitaki like, because tunajua ile hatari ambayo iko na hiyo quarantine, kwa maana ugonjwa moja ikikesi moja tu ikitangazwa hapa, hii maneno imeisha.
Very true. Quarantine, yeah.
So tukaanza maandamano Mei, hatukuwa tumefika hata watu 100, tukapeana route ile tutaenda ya maandamano.
Yes.
Tukienda tufike nyuma ya PCA pale majengo, mimi kwenda kuangalia nyuma niliona tuko na watu zaidi ya 6,000.
Ilikuwa ngori by the way.
Hey!
Ilikuwa ngori sana because I feel like watu wakianza pale Quickmart haikuwa inaonekana kama yeah.
Ehe. Haikuwa inaonekana kama itakuja. Tukizunguka ndio tuingie pale town, tulikuwa zaidi ya watu 8,000. Na ninakumbuka Mei ukituita ukatuambia kuna mtu anataka kuchoma taya. Because tulikuwa tumepromise the business community, tulikuwa tumepromise government, hatutaakisha taya na hatuta kitu ya mtu yeyote mwanabiashara itaharibiwa.
Yes. Yes, itakuwa very peaceful walk.
So mi nakumbuka sisi wenyewe ndio tulikuwa tunatandika hata wale wako na tabia.
Ni kweli. Yeah. Kabisa.
Ikifika mwendo wa saa 5:30 saa 6, nakumbuka tukiaddress watu pale stage na tukamaliza maandamano, na Citizen walikuwa hapo, media zote zilikuwa hapo, tukasema sisi maandamano tumemaliza na tumetuma makataa yetu kwa government.
Tumemaliza.
So baadaye tukarudi kuona hii watu wameenda mpaka Laikipia Airbase. Kwa maana sasa kuna viongozi wengine wale sasa waliona maandamano imekuwa mzuri sana asubuhi, wakaona na wao sasa jioni saa 8 watokee.
Imekuwa yes, wakakuja. Yes.
Na sasa hawa hata kuna mmoja ako na kesi saa hii, kiongozi mmoja sitamtaja, kwa maana huyo kwa gari lake ndiye alikuja amebeba hata tiles zile zianza kuchomwa hapa town.
Haya. Oh, okay. Na ni kiongozi.
Na ni kiongozi na walikuja wakiwa kadhaa.
Unajua I feel like saa zingine tunasemanga goons wanatumwa sijui from where, sijui from where.
Yes.
Kuna wengine wanaletanga tu from within. Sababu sasa huyo alikuwa anatoka wapi na tires?
Na mimi ile kitu naweza sema kwa hii maandamano tulikuwa naye ya that Monday, the first one, hatukuwa na goons walikuwa wametumwa.
Hakukuwa na goons.
Goons wale walikuwa waliletwa na viongozi wetu wa hapa hapa.
Alright.
And that is why walikataa kutokea asubuhi kwa maandamano ya amani ndio wakuje wafanye vitu zao.
Before tuingie hapo kwa goons, let us have a short break.
Yes. Yes.
We are coming back.
Thank you.
Acheni niwape siri watu wangu. The best time ya kununua shamba ni wakati mwenye kunanyesha. And guys, leo niko maeneo ya Nanyuki. And guys, let me tell you, I have a prime land for you. 2.5 acres. Guys, kujeni niwaonyeshe. Come, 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 come guys. The shamba is just next to the slaughterhouse, guys. The land has clean water for household use, and guys, you can also use for irrigation. Get this 2.5 piece of land in Nanyuki only at 15 million Kenya shillings per acre with a ready title deed. When you invest in a fertile land, you invest in a future that never stops giving. For more information, call us on 0794 057 955, 0794 057955. Own a land in Nanyuki.
Welcome back, ladies and gentlemen. Hapa ni kwa May the Supergirl Show. And guys, remember, if you'd want to advertise with us, remember that all you can do, you follow us on our Facebook, TikTok, kila mahali, YouTube, subscribe, or you can call us on 0792789158. Guys, digital marketing is everything. Hivyo ndivyo naambianga wanabiashara wote. So guys, sorry. I don't know, sauti yangu kidogo. Sauti yangu kidogo. Nilikuwa kanisa jana, sasa nimeimba kigosho sana.
Ukaimba kigosho sana. Yes.
So umesema ya kwamba maandamano ya mchana asubuhi was very peaceful.
Very peaceful, na kila mtu anachangia anasema hivyo.
Then kukaingia
Yes.
Very true.
Yes.
So sasa hawa goons, umesema ya kwamba kuna kiongozi fulani mwenye umekataa kutaja ako na kesi.
Yes.
So what exactly happened?
So huyu kiongozi alichukuliwa na videos and that, nowadays hakuna kitu unaweza fanya ama niseme nitakuharibia jina online bila kuwa na evidence.
Ni kweli.
Saa hii huyo kiongozi sasa alipatikana akipea vijana 500, alikuwa anawalipa 500 500, na gari yake ndio ilikuwa inatolewa taya zile zile ya kisho kwanza hapa Quickmart, alafu zikakishwa zingine pale Tatara.
Hey, okay.
Yeah. Na sasa huyu kiongozi emu yake sijui ilikuwa ni nini.
Hakuwa anataka tu kuona.
Kwa maana kama angekuwa na utu mwema kama vile watu walijitokeza without kulipwa na mtu yoyote, angetokea asubuhi tuanziane na wao. Sawa me? Mambo ya maandamano si sahi nimeanza. Hii town nimeongoza maandamano kutoka wakati ya kitambo. Hata wakati moja Raila Odinga alikujaga hapa Nanyuki Central Park. Sisi ndio tulipanga hiyo maandamano, tukazima tukazima mpaka stima mahali zilikuwa zimevutwa ni sisi tunajua. Kwa hivyo maandamano tumekuwa tukifanya, lakini mnafanya maandamano ambao pia iko na mtaratibu na mnaona kama mmeachieve ile kitu mlikuwa ama hiyo lengo ya hiyo jambo mlikuwa mnataka mmeafikiana.
So basically our goons, sababu mi venye nimeelewa ni kwamba our goons walipewa hiyo 500 ili wakuje waharibu haribu maandamano.
Waharibu sasa maandamano.
Yes.
Na unaona Mungu ni mwema na Mungu anasaidiaga watu wake. Kama sisi hatungekuwa tumemaliza maandamano yetu saa 7, tungechukua mzigo wa hii maneno.
Ni kweli.
Because sasa kama kotini huko, koti yetu yote High Court Nanyuki High Court yote iliibiwa kila kitu.
Yes, walivandalize kila kitu. Yeah.
Na ilikuwa inaibiwa masaa ya saa 9 to saa 10 to 6.
Yes.
Sawa? Hawa goons walipoona sasa hapa wamekabiriwa sana, walienda mpaka wapi? Huko kotini.
Huko kotini, yeah.
But nashukuru kwa maana mtu yote ameshikwa na kitu ya kotini na wale walipanga wote wako kwa mkono wa sheria saa hii.
Ni kweli.
And they have the case to answer. Na hiyo ndio ninashukuru kwa ajili ya hiyo. Maandamano ya siku ya pili, kwa maana si tuliambia serikali kama hii quarantine itakuwa imeondolewa by Tuesday, tutarudi tena Tuesday.
Tuesday, yeah.
But Mungu anatupenda tu sana. Sisi tulipata pia intelligence yetu.
Before tufike hapo kwa intelligence, Josee, wewe kwanza jina lako linatajwa sana.
Yes.
Wewe ulipewa 800,000. Mimi tulikuwa na wewe Josee.
Yes.
Ai bwana, unapewa pesa na hata hutugawii kitu. 800,000, how cheap are you?
Unajua me maandamano.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Yes.
Mimi nataka nikuulize aje.
Yes.
800,000 inaweza ikafanya Josee wewe uruke watu wa Laikipia?
Wacha
How cheap can you be? 800,000.
Wacha 800,000 Mei. Hata wale watu walijitokeza wenyewe, au watu hata ungewapea zaidi hata ya milioni 1 ama milioni 10, hakuna mtu angechukua. Because hii pesa hata hatujuagi inaambiagwa tulipewa tutoe watu ama tulipewa ama kuna swali nataka kuuliza.
Nani nani anapea watu? Wewe ulipewa na nani?
Hii pesa mwenye anasema tulipewa, sijui kama anasema tulipewa ile maandamano tutoe watu ama tulipewa pesa ndio tusitokuja maandamano. So unajua ndio nimekuambia nowadays kila kitu kama saa hiyo mbunge nakwambia huyo alikuwa mbunge, video zake zinaonekana. Kama kina May walilipo, kama Josee alipewa pesa, alipewa na nani? Iko wapi evidence?
Hata saizi ingekuwa kidogo kuna kakitu kanaoneshana ukweli wa watu.
Kuna kakitu kalikuwa kanaoneshana.
Yeah.
Na tena maandamano imepangwa Mei kutoa watu. Maandamano imepangwa hata utaiona.
Yeah.
Utaiona, mtakuwa na mabanners, mtakuwa na ma-t-shirt, mtakuwa na public address. Wewe unakumbuka hata sound tuliomba. Yule alitupea sound akatunyima.
Na tukanyimwa.
Yeah? Then Nani huyo ako na interest ya quarantine hii facility ati anaweza kufund maandamano ati ndio hiyo kitu isikuje? Sijui kama unaelewa.
Naelewa kabisa.
Na yule mtu ambao alifanya hivi ni mtu mmoja na ni rafiki yetu sana. Na mimi mwenyewe nilimpigia simu, ni mtu napea heshima sana, ni askofu, ni mchungaji.
It's a shame. Anaharibia maaskofu.
Alikuwa former speaker. Yani wacha tu niachane na yeye. Nikampigia nikamuuliza, au kama unaenda kulipa blogger andike maneno kama hii, wewe hata ile kiti unatafuta na zile viti tunatafuta, tutafuti kiti moja ya mwingine anawania kiti ya senator, mwingine ni MCA ako kwa kiti, mwingine ni PA wa MCA ako kwa kiti, wakaketi mahali. Na ndio Mkikuyu alisemaga thingo ni iri matu, yani ukuta iko na masikio.
Iko na masikio, ehe.
Ukipanga kitu yoyote mahali kuna watu, chunga nani amekaa karibu na wewe.
Ni kweli.
Because walirekodiwa hizo video tukatumiwa mahali walikuwa wanapanga. So wanalipa blogger ati 250 ndio waseme ati Josee amelipwa.
Ndio waseme umelipwa.
Wewe jina yako ikavurutwa, jina ya survey ikavurutwa. But from day one tukipanga hii maandamano, nikitoka function yangu, tulikuwa na nyinyi mpaka mahali tulimaliziaga.
Kabisa.
And that is why mimi sikujai kujisafisha. Kama ni mtu kama wewe ulipost na uko na shahidi ya ile kitu unasema, mimi sasa ningekuwa all over social media nikijitetea.
Ni kweli.
Lakini mimi hakuna kitu ya kujitetea because ule mtu analipana 200 kwa blogger hiyo kitu iandikwe ati ndio Josee azimazimwe, Josee ameenda sana, ati Josee ameamka na moto sana.
Lakini ni
Na bado mi moto yangu hawajaiona. Mimi nimesaidia watu wako na madigiri zao nini, kina Ndiritu Muriithi, kina nani, Kiunjuri huyo amenitumia nikiwa kijana mdogo sana. Nimewafanyia siasa wote nikiwa mtu mdogo, na mpaka sasa nimefika hiyo miaka niko naye. Kwa hivyo hawa watu wako na uoga ati juu Josee ameamua tutachange Laikipia na nitasimama. So unaona sasa wanaanza kauoga kidogo. So wacheni hiyo uoga, kwa maana ukweli itakuja na ukweli itajiweka. Because me kama sasa ninawania kiti na hapo tutafika, pengine utaniuliza hiyo maneno. Watu wetu wamefinyirika kwa muda. Because wale MCAs wote tumekuwa tukichaguliwa kutoka tupate devolution, ni MCAs wote ambao si watu wanaweza jisimamisha na miguu yao. Ujisimamishe kama kiongozi, ndio watu wa ward yako ama watu wa kaunti yako wasaidike. Yeah? Kama saa hii ukiangalia ward zote saa hii zinamwagwa mara mwaka wa 4. Pesa za miaka hiyo 4, kwa maana zimekuwa ukipewa wewe kama MCA katika ward yako ziko wapi?
Very true.
Unaona MCA anaenda bibi yake anaajiriwa, anapewa tu vitu huko kidogo kidogo na governor, girlfriend zake wanaajiriwa.
Girlfriend yake pia.
Wewe unasahau wale watu walikupeleka wapi? Kwa hivyo mimi wacha niambia watu wasikuwe na uoga na Josee. Mimi niko na nitaambia watu ukweli, na kiti ya MCA nitasimama. Na mpaka saa hii nimekuwa Nturukuma siku ingine. Wananchi wa Nturukuma wananiambia, Josee, hatutaki usimame MCA, chukua MP. Nikamwambia wacha tuanzie hii kwanza, tutengeneze hapa chini. Tukienda tukiwa tumeenda Mei, mtaona vile kazi inafanyagwa. Yes.
Very true.
Kwa maana mashimo zote tunajua Mei.
Ni kweli.
Mambo zote za uongozi tunajua.
Unajua sasa, jambo ambalo umefanya likanistua kidogo ni wakati ambapo umeongea maneno ya competition.
Yes.
Unajua sasa wakati ambapo ulichafuliwa jina sana, kuna watu ambao waliamini ukweli Josee amelipwa. Forgetting that huyu mwenye anasema yeye ndo amelipwa 200 ili andike hiyo maneno.
Na sasa saa hii mwenyewe kusema amelipwa, nimelipwa. Nilisikia kuna venye unaita hiyo sheria
Ya cybercrime.
Ya cybercrime. Mimi mwenyewe nilichukua hatua ya kwenda kutaka kujua huyu mtu ameandika hivi, huyu blogger, because hata wewe unaweza mulipa tu naandike kitu yoyote. Mimi nilienda na nikaandikisha pia ujumbe wangu katika polisi yetu, na nikasema ningependa huyu mtu akuje aseme Josee alilipwa na nani, ndio tufanye maandamano ama tutokeze maandamano. Na mpaka leo amepotea, mpaka leo amejificha, Hapatikani blogger.
Nasikia hapatikani.
Because sasa unajua ni kama vile Mei tulifanya hiyo maandamano ya Monday. So kama kungetokea jambo mbaya ama kama wale ndugu zetu pengine walipata janga ama kuumia, Ule mtu amepanga maandamano ndiye analalisha hiyo mzigo wote.
Ni kweli. Sababu saizi unasikia unaambiwa
So wewe buroga unalipwa uharibie Josee jina, uharibie May jina, uharibie my brother jina, lakini ukishikwa mkono wa sheria utalalia wale walikulipa, utakulalia wewe mwenyewe tu.
Yes. Wewe mwenyewe, very true.
Yes.
Sababu unapata wengine wanasema, oh, sijui tuko na damu kwa mikono yetu, sijui nini, like a lot has been said. Anyway, Josee, tukafika Tuesday.
Yes, tukafika Tuesday.
Ehe.
Kufika Tuesday,
Na kwanza wanasema wewe hukutokea hiyo maandamano, wewe umechocha watu utokee maandamano.
sasa Tuesday Tuesday singetokea. May, wacha nikuambie, kama saa hii ninaomba kiti ya MCA na siombi kiti ya MCA ati nikijua kila mtu lazima anichague.
Yes. Yes.
Sawa sawa. The same thing, maandamano ikitishwa, pia wewe kama uoni muhimu ya hiyo maandamano haufai utokee. Sawa. Lakini wewe kama unasikia hiyo maandamano kweli, ile jambo inaenda kuandamaniwa inakuguza, wewe ndio unafaa utokee.
Yeah.
Sawa sawa. Na sasa wale wote walitokea, walitokea kwa ajili wako na uzalendo wa kupigania ile kitu ambaye iko.
Inawa affect, yeah.
Wewe ulionaga mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Mboya, ya? Walipigagwa sana Nairobi wakati mmoja, wakipigania ya kwamba tuwe na constitution, tuwe na mabadiliko na katiba yetu.
Ni kweli.
Na hiyo katiba ndio hii tuliweza kupata katiba mzuri sana. Lakini kuna watu walipigwa, kuna watu walikufa wakipigania ili tupate uhuru huu ambao tuko nao leo mimi. Kwa hivyo hata sisi tukikosa kusimama na kuambia watu wetu mahali inafaa na mahali ifai, sisi wenyewe siku moja tutaulizwa swali.
Ni kweli.
Sawa me. So Tuesday nakumbuka kuna mkutano tuliitwa na business community pale Social Hall, na walikuwa wamealika wakuu wa usalama, county commissioner and the team, na walikuwa wengi na tukaongea, na nakumbuka hata watu wa media wakiambiwa wasichukue sisi tukiongea, because mimi nakumbuka nikiambia county commissioner, maandamano si lazima.
Yes.
Kama nyinyi mnaweza ondoa ile quarantine facility hapa Laikipia, sisi si lazima tutokee maandamano.
Yes. Yeah. Si ati hata watu wanaenjoy hiyo maandamano.
Si ati watu wanaenjoy maandamano, juu hakuna kitu unafurahia hata wewe kwenda kuzunguka kwa barabara, na pia biashara zimefungwa.
Yes. Na pia biashara zimefungwa. Hata sisi tumefunga biashara zetu.
So county commissioner baadaye alipotu address alisema mahali yeye amefika, yeye hana uwezo. So county commissioner akasema nyinyi mnapanga maandamano ni sawa, mnaweza endelea, lakini ule atashikwa akiiba atajukumika.
Yes.
Nyinyi mnapanga maandamano, kama kuna kitu itaenda nje ya maandamano, nyinyi mtaulizwa.
Yeah. Yes.
Then kutoka hapo Mei, tukatoka hapo tukaenda mahali kukunywa kikombe ya chai. Kukakuja gari mbili ambazo zilikuwa ni double cabin, na wale walikuwa wakakataa kuandika hata vitabu zao pale kwa gate. Kwa gate kunakuwa na ile book mna sign.
Yeah, kuingia.
Hizo gari mbili zilikataa kuandika, na sisi wenyewe na ka intelligence ketu tukaambiwa sasa tumeanza kutrackiwa. Kulikuwa kumetumwa officers 11 walikuwa wakuja wadeal na Survey, wadeal na May na wadeal na Josee. So wakati nilijua hii maneno, hiyo team tulikuwa naye hapo, nikamwambia sasa tuondoke. Tukafuatana na sisi na hizo magari, baadaye tukaenda tukaingia mahali na tukaambia na the best thing ni kuzima simu zetu, kwa maana hizi simu zetu zimekuwa na mambo mingi sana, na pia tunaogopa kutumia pia hizi laini tunatumia sana, because sasa hapo ndio ilibidi sasa tuzime masimu zetu na tukakuwa sisi ndio target, na tukajaribu kuambia watu wetu wasitokee maandamano, na wale walitusikia walitusikia, and that is why sasa tukaambiwa kina Josee sasa wamejificha, wamelipwa.
Ni kweli. Yeah. Wamelipwa wasitokee.
Sasa walikuwa hata na kina county commissioner jana. County commissioner anakulipa ndio usitokee kwa maandamano, yeye ako na interest gani ya Ebola? County commissioner ni serikali. Hawa maofisa wote walikuwa hapo karibu to 30 ndio serikali, na hiyo ndio ofisi ya rais.
Ni kweli.
Sijui kama unaelewa me.
Ni kweli.
Sasa hao si wanang'ang'ana hiyo kwa quarantine, hata kama itakuja, hata kama watakufia hapo, watakufia hapo, lakini wao wanataka vile serikali imesema ni hivyo. Ajenda za serikali ndio wanasukuma.
Ni kweli.
So hiyo Tuesday ilikuwa mbaya, lakini anyway tulijaribu kuambia watu wale tuliweza kuambia wasitokee, na ni ukweli. Lakini kuna vikundi vingi ambao walikuwa wanapanga maandamano. Maandamano iko inapangwa na kina Josee, because maandamano si ya Josee, ni kitu ambayo iko kwa katiba yetu ambao tulichagua. So wale walitokea, ni haki yao pia kutokea kwa maandamano. Walitokea na wakafanya, na ujumbe wao Haukuwa ujumbe ati tofauti na ile yetu.
Yes. Mhm.
Ujumbe ulikuwa tu ni ule umoja tu.
Tutaki the quarantine facility.
Tuliona walitoka na sanduku imeandikwa Ebola, tukaona wengine wamevaa manguo kama madaktari wagonjwa, na hiyo ni haki ya kila mtu.
Ebola, yeah. Mm. Mhm. Mm.
Hii katiba imekupea uhuru wa utokee maandamano.
Mhm.
Hata leo tuko na ndugu yetu fulani amesema nitaenda mahali fulani, mimi nitafanya maandamano yangu, because ni haki yake ya na huwezi mzuia, lakini utafanya maandamano ambayo yanafaa, usiharibie mtu yako biashara, usiharibu maisha ya mtu mwingine, usichome barabara.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm. Mhm. Ni kweli. Mhm. Mhm. Ni kweli. Mhm. Mm.
Sasa hii mabarabara zote ukitembea karibu kaunti zote, nimetembea tembea juzi, unakuta mabarabara zimetoboka toboka mashimo, because mahali umeakisha tire kwa rami umeweaken
Mhm. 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 Hiyo yeah.
hiyo place. Kwa hivyo ikikanyangwa kidogo na magari, mashimo zinatoka.
Mhm. Yes.
Kwa hivyo tunaomba tu watu wetu, wakati tunatokea pia maandamano, wacha tufanye maandamano mzuri.
Mhm.
Si tunaonaga walimu wanatokaga wanasema solidarity forever na wanarudi kwa madarasa, madaktari vile vile.
Yeah. Madaktari. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo hata sisi kama tutafanya maandamano, na juu tutafanya ya maandamano itaendelea tu, si lazima hii ilikuwa ya quarantine ama ingine, maandamano zitakuwa tu, lakini wacha tufanye maandamano za amani.
Mhm. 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 Zamani.
Na viongozi wale mnatafuta viti, wacha uoga.
Mhm. Mhm.
Wacha uoga ati huyu anasema ati atasimama. Na wewe pia tutamulikana na wewe.
Mhm.
Si ati tutakuogopa.
Na hii maneno ya kulipana.
Na hata sisi kwani wewe unafikiria mimi niko na bloggers wangapi ama watu wangapi wananiulizaga Josee nijibu hawa watu?
Mhm. Mhm.
Josee ni mimi, hata mimi niko na uwezo ya kuwapea 200 hiyo hiyo, siwezi kosa 200.
Ni kweli. So niulize, wakati ambapo sasa ulidecide hautatokea,
Yeah. Yes.
ulikuwa unafanya nini ama how are you following the maandamano ama? Mhm.
Sasa kitu ya kwanza hata singeweza kufollow maandamano because simu nilizima na nikazima app zangu zote because kitu ya kwanza wewe unaona watu walikuwa wanatolewa hata kwa manyumba thingifo liki, watu wanatolewa, wanapigwa, wanafanywa mambo.
Mhm. Mhm. Okay. Mhm. Ni kweli. Mhm. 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 Mhm.
So na what about wewe ulikuwa mstari ya kwanza na wewe uliambia commissioner lazima maendeleo maandamano iendelee.
Ehe.
Kama wewe ungeshikwa ingekuwa aje?
Mhm. Mhm.
So
So ilibidi umelala the whole day. Ehe.
ilibidi tu nimekaa tu huko mitini mahali nilikaa, nikasema wewe unataka kusema vile utasema wewe sema.
Ehe. Ehe.
Lakini
Mhm.
maandamano yetu ya Monday, ile tulifanya Monday, at least ilikuwa mzuri na ikafikisha ujumbe wetu.
Mhm. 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 Yes.
Na Tuesday maandamano yetu ilikuwa because tulienda hata kuona wakubwa wa wachungaji, tukaona Muslim community viongozi wao, tukaona business community viongozi wa matatu na wote, na tukawapea barua zetu za kualika Tuesday, kwa maana tulikuwa na barua ambao ni petition yetu ambao tulikuwa tumeandikiwa na mawakili wetu wale walitusaidia, na mkuu wa base commander alikuwa amesema mkileta malalamiko yenu hapa ni sawa, mimi nitafiki.
Mhm. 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 Yeah. Mhm. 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 Tafikisha.
And we thank God juu mawakili wale walitusaidia wameweza kupetition, walipeleka hiyo maneno, hawajatuambia kama walifikisha, lakini tukaona ni sawa tu because pia tunataka biashara zetu ziendelee.
Mhm. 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 Very true.
Na pia ugonjwa huu ni ugonjwa ambao sisi tulikuwa tunauogopa sana.
Mhm. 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 Kabisa.
Wakati ambapo ugonjwa wa COVID ulitangazwa kesi ya kwanza, na tunaona vile mataifa mengine yanafanyika, tulistuka sana sisi wote, tukafungiwa mabiashara, tukafungiwa nini.
Mhm. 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 Mhm.
So wakati tulisikia kwamba president na serikali yake ati wamepeana kituo itengenezwa hapa Laikipia, hiyo kitu ilitushika na huzuni sana.
Mhm. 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 Mhm.
Secondary, si government yetu ilitutangazia ati quarantine facility inatengenezwa hapa, ni US wenyewe walisema wanashukuru wa Kenya na serikali ya Kenya kwa kutupea nafasi ya kuja kutengeneza quarantine facility ya Ebola.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Sababu yeah. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
So kuna mahali ilifika mpaka mimi nikajiuliza, sasa tunaandamana ati tusiletewe hii ugonjwa, watoto wetu wako hapa base, ndugu zetu wako hapa base.
Mhm. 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 Mhm.
Wale watu unaandamana ati ndio tupige ugonjwa isiletwe hapa kwetu, ndio wanakupiga.
Mhm. Mhm.
Mimi nilifika mahali nikainua mikono na nikapigia mtu, nikamwambia sasa wacha ugonjwa ikuje.
Yeah. Mhm. Yeah. Mhm.
Kwani hata ikikuja haitakuja kwa Josee peke yake.
Ni kweli. Because they also forgot ya kwamba hii haitakuja ijue kama Josee ni wa anasema hivi ama anasema hivi.
Yes.
Itashika kila mtu.
Na ndio uliona
Bana sasa walianza sasa kugeuza. Mhm.
sasa walianza kugeuza, because hata tukifanya maandamano wale viongozi walikuja, kuna wale hatujatangaza machama za kusimama, kuna wale wametangaza wako UDA, kuna wale wametangaza wako one term, two term.
Mhm. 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 Mhm.
Tulikuwa sisi wote hiyo asubuhi.
Mhm.
Kwa nini? Kwa maana tulikuwa tunapigania hii.
Kitu moja.
Jambo ingine iliniweka huzuni sana mimi.
Mhm.
Ni viongozi wetu wale ambao tumechagua. Because Constitution chapter 1 inatueleza wewe mwananchi unaweza kutetea haki zako through maandamano or through your elected democratic elected leader.
Yes.
Yule umechagua anafaa pia asukume mambo yako, na ukiona asukumi kama ako represent vile inafaa, wewe katiba imekuambia wewe kama Wanjiku, kama mwananchi jisukume basi.
Ni kweli. Anafaa kukurepresent.
Sasa mimi niliangalia nikaona wale watu wote tumechagua Laikipia, hakuna mtu yote anaongelelea hiyo jambo. Haya, kama ni mbunge alisukumwa kwa mazishi Nyandarua, akaongea mambo ya hiyo jambo. Gavana akajifungia mahali na ma MCA na hapa wakiwa nyuma yake wakiwa na mdaria hapo. Gavana akasema hiyo kitu lakini ufunguki, uambie watu vizuri, uambie.
Yes.
So me nikaona sasa kama viongozi wetu wangekubali tushikane pia juu ya hii jambo, na kwambia kitu ingelala hapa mimi.
Yeah.
Lakini viongozi wale tumechagua hawaongelelei. Okay? Wale ni sisi watoto wetu wazaliwa wa Laikipia tumetoka tutetee hii kitu isikuje, mumeanza kutupiga vita. So hata ni sisi wangepiga vita ama ni wale viongozi wako kwa vita wangepiga vita?
Sasa unajua sasa hao viongozi ndio wanalipa hawa 200.
Na sasa viongozi nao ndio wanalipa hawa 200.
That is yes.
Lakini mimi wacha nikwambie. Mswahili sijui ni Mswahili alisema akasema kifo ya nyani ikifika kila mti uteleza.
Nateleza kweli.
Mkikuyu akasema kihonge ni giterethaga. Yaani nugu akikanyanga mahali anateleza anakufa. So hata hawa viongozi wetu acha niwaambie. Iwe we ni president, iwe we ni governor, iwe we ni MP, iwe we ni MCA, masiku zenu ziko. Na unaweza ona kama sisi tunaumia na kubeba ila lawama yote, na nyinyi ndio mnafaa muwe mstari wa mbele kufanya vile tunafanya.
Ni kweli.
Lakini wewe unaona ulipe blogger aseme Josee, ule mwingine ingize hata mambo personal ya watu kwa social media. Unajua bado kuna Mungu. Wewe unaweza fikiria hata ni mambo na siasa tu unafanya.
Ni kweli.
And that is why hata viongozi wote tuko na wao. Wengi sahi waangalie. Mapie wao wote karibu wote tunajuanaga. Wengi ni wagonjwa. Hata akiamka asubuhi hawezi amuka bila kumeza tembe ya shinde mchana mzima.
Yeah. It is that bad.
Yes. Wengine wameiba pesa zetu, lakini Mungu anatulipishia pande nyingine.
Ni kweli.
Ngai nĩ arĩhanagĩria.
Nima, very true.
Yeah?
Hau nima.
Huyo blogger mwenyewe mnalipa atuanike kila mahali akiandika mambo ya ujinga ya uongo, sasa amepotea. Na sasa nasikia yeye pia ni mgonjwa. Anatembea kama mtu amekatika center board pande moja. Na me usiwahi taka mtu akwambie ati ndagutigira Ngai ama nimekuachia Mungu.
Yes.
Usiwahi. Unajua sisi tunaweza kosa
Hiyo ni uchungu ile yakaona tu akuachie Mungu.
sahii watoto wa viongozi wengine tuko na wao, zile maneno wanapitia ni maneno zingine mbaya sana. Because wewe umeingia kwa ofisi ya wananchi, kazi yako ni kuruti tu pesa zetu.
Yeah.
Left right. Sahii sasa juzi nilikuwa nasoma kitu ingine, ninaona hiyo app iko hapa, naona governor kutoka Joshua Irungu aingie, sahii amepewa karibu 20 billion yetu ya Laikipia County Government. Aya, ukiangalia matumizi zake zile pesa ametumia katika Laikipia County ni karibu 12 billion. Hizi bilioni zingine zetu za wananchi ziko wapi? May.
That's a topic for another day.
May.
In the meantime,
Hey, nataka kukuambia, wacha tuwaambie tu wale wote wanatutazama leo.
kidogo. Unajua Josee amepanda, moto imepanda kidogo. So we are going on a short break kidogo tu.
Na usiwahi tuambe tuthie break.
Acha tuende break kidogo. Sasa mambo yake imechemka hapa.
Sawa.
Sasa kwanza apige funda moja ya maji, kwanza atulie.
Yes.
Guys, we are coming back.
Asante sana we. Thank you.
You know, there's something that happens when a meal is made with love, something you can't quite explain. You just feel it. The way the spices whisper of somewhere ancient, the way the warmth settles into your chest like an old familiar song. At Kula Center, they don't just cook food, they remember things. Old recipes, quiet traditions, the kind of care that can't be rushed. Every dish carries a story of hands that knew what they were doing, of land that gave generously, of a table set with intention. And when you sit down, when that first bite finds you, you realize you weren't just hungry for food, you were hungry for this. Kula Center, where the best meals feel like coming home.
Welcome back, guys, to May the Supergirl Show pale YouTube. As I always tell you guys, we are creating a very big family and a community whereby all you have to do if you want to join the community, subscribe, like, share and also comment. Kumbuka pia unaweza ni follow pale TikTok kwa May the Supergirl, Facebook pia. Na guys, leo niko na the one and only Senior MC Josee.
Ama Papa Josee.
Papa Josee. Ah, okay. So Senior MC Josee alikuwa one of the organizers of Maandamano and all that.
Yes.
So we wanted to hear his side of the story. So Josee, ningetaka kukuulizaje? Unajua saizi tumekuwa tukiona mambo ina happen sana.
Yes.
Watu wanapotea.
Yes.
Mtu ametokea kwa maandamano amepigwa risasi, mwingine ameabductiwa.
Yes.
So wewe ukifanya hii maneno yote, wewe uko unajiogopea as a person.
Yes.
Again, familia yako ilitake the whole story?
Kwanza mimi nikifanya hii maneno yote sikuwa naogopea jambo lolote. Nikitokea nilikuwa najua chochote kinaweza tokea. Nilikuwa najua unaweza kufa, unaweza shikwa, but nilikuwa up to task ya ile kitu yote ingetokea, nilikuwa nimeamua nitashikana naye. Secondary, about my family, wote wananijua kutoka utotoni na wananijua nimekuwa kwa siasa.
Yes.
Mi nimefanya mambo mingi. Ni vile hatuwezi ongea kila kitu hapa kwa kamera.
Hiyo tutaipatia time.
Na mimi kitu ya kwanza ninaamini na kwamba kufanya ile jambo ambao unaona ni jambo nzuri, na ile jambo tulifanya ilikuwa nzuri, kwa maana kama ingekuwa nzuri hata wakuu wa usalama wa Laikipia sahii hawangekuwa wanatukubalia kutuita kwa mambo zao zote zile wanapanga za usalama.
Ni kweli.
Kwa hivyo familia yangu nilikuwa nimewatayarisha na nimewatayarisha kutoka kitambo.
Ni kweli.
Mimi nimekuwa nikiriski hata maisha yangu juu ya watu wengine. Nilirisk maisha yangu kukufanyia Nderitu Muriithi campaign, kina Kiunjuri, kina nani. Na ukifanya campaign ufanye ati ukiongea mazuri ya opponent wenu, lazima mgongane na huyo opponent wenu na mtafute mambo ya kuwekelewa kabisa.
Yes.
So hata hizi sisi tunawekelewa ni njia tu moja ya siasa. Na ningine kwira ukiria ukahanda ni ukagetha.
Ni kweli. Ni ma, ni ma.
So hata pengine tunavuna ile hata sisi tumewahi wekelea wengine. So kwa siasa wakati umeingia kwa politics na ama kwa mambo kama hiyo maandamano tuko naye, unafaa umejitayarisha kwa kila kitu.
Yes.
Na mtu akiona umetokea kwa maandamano kama hiyo, asiwahi kuangalia hivyo afikirie wewe unafikiria kama yeye.
Yes.
Kwani tulipanga na watu wangapi na viongozi wangapi wako kwa social media na kwa nini walisema watatokea na hawakukuja?
Na wakutokea kweli.
Yes.
Here, the ocean whispers your name and the breeze carries the scent of salt and ylang ylang. There is a place the world has been keeping secret, Kuku Hotel. Nestled between the golden hour and forever, every room is a love letter. Every meal a memory, every sunrise a gift unwrapped just for you. Come as a guest, leave as someone changed. This is not just a stay, this is Kuku, where luxury tastes like a dream you never want to wake from.
So, Bwana Josee, nimekuwa nikiona na nimekuwa nikisikia watu wanakuita mheshimiwa.
Yes.
Ni kusimama unasimama, and unajua mimi nakujua as a very vocal person. Kuna mahali kulikuwa na mazishi na ulilipua maneno sana.
Yes.
Ulitetea wananchi wakati ambapo tulimpoteza ule msichana wa pale Liki, may her soul continue resting in peace.
Yes. Yes, me.
Ulilipua sana. So what is your plan, bwana?
Sasa mi plani yangu na hivyo watu wananiita mheshimiwa. Nimekuwa nikisimama na watu sana na familia nyingi sana. Na mi kwanza nikwambie hii kazi nimekuwa nikifanya ya Master of Ceremony nimeifanya for the last 22 years. Na kama nikulipisha nalipishaga, wewe unajua ma MC vile wanalipagwa. Sasa hii ningekuwa tajiri hata singekuwa nataka mambo mingi.
Ungekuwa millionaire bwana, billionaire.
Najitoleaga. So vile nimeungana na community na vile wameona mimi si kwingi ni kujitolea, na unapata kwingine hata umejitolea ni mbali, wanakwambia hapana Josee, hatuwezi kuachilia hivyo, shika, weka gari mafuta, enda ukikula lunch.
Ngoja. Most of the time ni kujitolea, unajitoleanga. Yes. Yeah.
Mi nime survive hivyo miaka yangu yote. Kwa Kwa hivyo hapo kwanza nikwambie hivyo.
Juu events nazo uko na mingi sana.
Event niko nazo mingi sana because vitu kama vitu kama mazishi, vitu kama harambee, hizo si vitu za kulipisha.
So tuna expect pia kakitu kakue. Ni kweli.
Because utapata ule mtu pengine amefariki Mei, amefariki na bili za hospitali, amekuwa na kansa, so vitu kama hizo huwa mimi sichaji pangu. Lakini familia wakisikia ku appreciate na ile kitu watatoa, unakubali.
Ah, okay.
Sawa.
Now I get it.
Kwa hivyo niseme juu ya kuwa na roho mzuri na community na kuwa na viongozi, mi nimekuwa katika kila sekta. Nikikuja ni siasa niko, viongozi nimewasaidia wameingia, kwa community niko. So wananchi wamekuwa wakiniuliza sana, Josee, kwani huwezi ingia hata we ufanye hivyo? Unaambiaga hawa watu wakiingia kwa hizi viti wanaingia wanashindwa. So mi nimepata advice, nimeongeleshwa na watu wengi, na hata mi mwenyewe nikasikia pia imefika mahali tuingie kwa hizi viti, kwa maana mi hatuwezi kuwa tunapiga kelele tu. Pengine wewe kuna kitu ilikusukumaga, ulikuwa unaenda studio za wenyewe zile ulikuwa unafanya kazi, TV za wenyewe, siku moja ukaona, ah, wacha nianze tu yangu, nadhani yangu ninaweza kuwa ninaleta show zingine, hata siwekewi mipaka ya kuuliza maswali kama hizo. Sasa unaniuliza the same thing.
Ni kweli.
Sasa na mimi hiyo kitu ndio imenisukuma na nikaona nianzie na MCA Nanyuki Ward, kwa maana Nanyuki Ward ni Nanyuki Ward imebeba biashara zetu, imebeba watu wote, watalii wakitoka kila mahali wanakuja katika mji wetu wa Nanyuki. Hapa ndio tunafaa tutengeneze kwanza. Tukitengeneza Nanyuki, mimi niko na uhakika nikiingia na nikichukua hii kiti, hakuna mtu ataibika ati kuwa anasema ati MCA Josee ndio MCA wangu.
Sasa mimi ningekutaka kuuliza aje?
Kabla useme hivyo mimi ama uniulize, mimi niko na uhakika Laikipia County ndiye hatujawahi kuwa na kiongozi yoyote ameinuliwa na wananchi from this seat to another seat. Mimi niko na uhakika hii kiti ya MCA Nanyuki Ward, kwa mapenzi ya Mungu na watu wa Laikipia na Wananyuki juu wamekubali watanipea hii kiti, mimi nitachapa kazi na nitatengeneza hii ward yetu, na watu wa Nanyuki mimi najua ndio wataniambia, "Josee, sasa toka kwa hii kiti, enda kwa MP." Na hiyo ndio inafaa iwe mfano mwema wa kiongozi.
Ni kweli.
Huwezi kukaa kiti ya MCA miaka 10, unataka tena ingine ya 15 na uko tu MCA.
Ni kweli.
Huwezi kuwa ulikuwa councillor hiyo miaka yote, mpaka sasa bado unataka kiti ya MCA.
Hata kuna kitu inaitwa growth.
Hata unafaa uwe na growth wewe mwenyewe. So mimi najua mimi nitakuwa kiongozi wa kwanza ndani ya Laikipia County watu kunitoa kiti ya MCA wanipeleke MP ama wanipeleke governor, na inajua mimi siku moja nitamalizia hata nikiwa president wa hii nchi, kwa sababu wewe usibebwe na hiyo majina ati umeitwa mheshimiwa, umechaguliwa, umebebwa na hiyo jina, umejisahau, unasahau wale wananchi wamekupeleka hapo.
Amen.
Hapana. Yes, niulize swali mimi.
So unajua hii Nanyuki Ward imekuwa na maneno mengi pia.
Yes.
So swali ambalo ningetaka kuuliza, what ni kitu gani tofauti ambacho wewe utaleta na ule mtu ambaye ako the sitting?
Ukiangalia the sitting MCA na hata yule alikuwa na sahii bado ni nominated, wako huko kwa bunge wote. In fact, sahii tuko na wabunge kama watano, wale nominated na wale wako wa Laikipia East. Kwa hivyo hao ni watu wabunge watano wanafaa wawe wamepeleka miswada na kuleta maendeleo katika constituency, hata si katika county ward. Constituency yetu ya Laikipia inafaa kuwa imeonekana. Kitu ya kwanza ndani ya Nanyuki Ward sahii tumekuwa municipality. Kwa hivyo hapa ujue kuna pesa ya municipal ya municipality ambayo iko na bodi yake na iko na chairman wake ambaye ni ndugu yetu Anthony Rukwaro. Nao mkiwa na municipality, hata World Bank, mashirika, wasamaria wema wanatumiaga the municipality kuwaletea maendeleo na ile kitu yote mnataka. Hiyo ni njia moja. Kwa hivyo ukiwa MCA na mko na municipality, we unafaa ujihesabu hata ukiwa na bahati sana, because kazi yako hata itakuwa rahisi. MCA kwanza sasa wa Nanyuki Ward, unahitaji nini na nini? Kitu ya kwanza unahitaji kama ni town yetu ya Nanyuki, hakikisha ya kwamba wana biashara wako na street light, wako na mwangaza wa kutosha. Town zetu ni safi, drainage zetu, mitaro zetu ni safi. Ingia kama Rikie, ongea na watu wa Rikie, waulize mukwenda atia andu a Rikie, wakwambie hapa Rikie tuko na shida ya barabara, tuko na shida hii, watengenezee vile vile watakwambia. Si wewe uende na mimi kampeni zangu hata manifesto yangu hakuna mahali naambilia watu mabarabara sijui maji. Wewe unawaambililia, umeketi nao watu wamekwambia wanataka maji.
Na wameambililiwa maji since day one.
Saa hii enda Nturukuma. Ukiingia Nturukuma, watu wa Nturukuma hakuna kitu ingine inawaririshaga sana huko Mei. Kwanza kukinyesha kamvua kadogo, Nturukuma unahitaji barabara hizo zote za Nturukuma zitengenezwe, watengenezewe drainage nzuri, mitaro za kutoa maji. Nturukuma wasaidiwe kama ni sewer line ifike huko, na pia street light wawekewe, because county government muko na pesa, MCA mwenyewe ako na pesa.
Ile kitu inafanya ati watu wetu usiwafanyie kazi mimi ni nini? So mi utofauti wangu ule nitaleta, umeniuliza, nitaleta utofauti wa kwanza. Mimi nikichaguliwa na wiki ya kwanza ama wiki ya pili tukimaliza mambo ya assembly, miezi ya kwanza ni lazima niende kama ni Kanyoni, niende niketi na watu wa Kanyoni, niwaulize watu wetu wa Kanyoni, mnataka juu nimeingia bunge MCA, mnataka niende nikasukume nini huko? Nturukuma mnataka aje? Kabiro mnataka aje? Muthaiga mnataka aje? Because kama sasa ukiangalia Muthaiga huko karibu kote kumewekwa lami. Unafaa uketi na community ya Muthaiga Estate, wakuambie sisi kama hapa Josee, sisi kama MCA wetu tungetaka usukumie hii. Kwa hivyo mi nitakuwa nafanya kazi kulingana yale tumeongea na hao watu.
Yani hao ndio wanakuambia jambo la kufanya.
na ile Okay, ile mtihani yangu nitarudisha kwao kwa maana waliniambia. Kwa hivyo kama sitakuwa nimewatendea na ni yao waliniambia, na mimi niyo ndo wa mbere ri, mimi sikuwagi mchoyo na chakula. Na mimi hata function zangu zote zile nimewahi kualika ama nimealika hawa ndugu zako, mimi sijaifungua WhatsApp group ya kuchangiwa, kwa maana kitu yote ikiingia ni mambo na pesa huwa inaharibika.
Ni kweli.
Mi hata event nimekuwa naye na kulaunch kampeni yangu, hakuna mtu niliomba hata peni, na hata nyinyi mlikuja na media zenu, hakuna mtu niliambia nipe 1,000 ama 200, because kitu yote ikiingiziwa pesa hapo ndio inaharibikaga.
Very true.
Hata ile Thanksgiving nilikuwa naye ya MC Josee at 20, ilitumia karibu almost 600,000, na hizo sasa ni pesa mimi ninajua.
Sasa hii ni 600,000 umetumia siku moja na sasa unaambiwa umelipwa 800.
Nilitumia 600,000 kuleta ibada yangu ya kuambia Mungu ni asante. Naenda kwa kampuni kama ile inauza mashamba, Golden Green, uliwaona? Wananiambia, "Josee, tunajua ile kazi umefanyia community, tunakupea 60,000." Nikaenda kwa wengine wakaniuza, "Josee, ungependa kutumia sound gani?" Nikamwambia, wakanilipia sound ya 100,000.
Ah, amazing.
Sawa? Because uko na roho mzuri na watu na uko na uhusiano mwema na watu. Ile event yangu nafanyaga pale Central Park kila December.
Hiyo inaitwa social capital.
Social capital. Na kuna kijana ninaendaga kwa duka yake ananiambia, "Josee, ukikuja hapa kununua spare ya gari yako usilipe, we lipa tu cost ya hii na fare. Wewe chukua." Huyo kijana nilienda nikamzikia ndugu yake akiwa amegongwa na pikipiki. Nikatoka hapa mpaka nikaenda mpaka Meru, hata mafuta ya gari sikuitisha. Sijui kama unaelewa. Mimi sasa wewe unashangaa kwa nini Josee amefika hapo. Nimefika hapo because mimi nimejijenga na kujitolea kwa community.
na kujitolea. Kweli.
Na hata wewe unajaribu kunipiga na kulipa buroga, wewe mwenyewe nimekuzikia ndugu yako, nimekuja harambee ya ndugu yako, nimekuja harambee kanisa kwako.
Arauga matarĩ ngatho.
Ucio kwanza arari ha buroga ucio mutungatiri.
Mũtungatĩri ũyũ rĩ, mũtungatĩri ũyũ ũrarĩha nginya blogger mpaka hutie nginya baba witũ rĩ, nĩkĩ twarania?
Ya? Wewe ukawa kutoka kinyana mushiari mi. Sasa ndio nataka kukuambia, na tena uzuri wangu, mazuri yangu ni mengi kuliko ako kamoja kamoja.
Ni kweli.
Hata yule mtu mwenyewe ana post kitu ya May ama Josee, kwani hata wewe mwenyewe huwezi jiaibikia? Uona unaulizwa maswali na watu mpaka comment unafunga, watu wanaanza kucomment because hakuna mtu hata mmoja anakusupport.
But again, kwa nini ucomment? Kwani are you not sure of what you're saying?
Yes.
Why would you close your comment section? Anyway, we are not here to
Sasa ndio nilikuwa nataka kuambia May, uongozi wangu utakuwa na tofauti na mimi nakupromise pia wewe, si unaenda umande, kama Mungu atatusaidia tuingie hiyo kaunti na wewe, tutafanya.
Ni kweli.
The other thing, hatuhitaji kutengeneza ati sheria. Tuko na sheria. Wale watu waliandika hii constitution walikuwa wamesoma, kina James Orengo, kina nani, wale walituletea hii katiba iko na masheria mingi sana. Bylaws za county assembly, tuko na masheria za county assembly nyingi sana. So ile kitu unahitaji ni wewe uingie huko, unajaribu ku amend ile ambayo ina favor nyinyi ama ile inawatengenezea mahali mnafaa. Kama ni maendeleo mi kwanza vile tuko na municipality hapa Nanyuki Ward, ni ile vile unasikiaga kuna rafiki yangu mmoja anasemaga ni kama kukula kabiskuiti. Tuko na municipality, uko MCA, uko na pesa yako, uko na governor. So mimi hiyo ndio tofauti yangu ile nitaleta. Ni mimi nataka kuhakikishia tu watu wa Nanyuki Ward, nitawatembelea, nitaenda kila mahali, nitaongea na wao, na asanteni sana pia kwa watu wa Nanyuki, because kama wangenishika nikiwa kijana mdogo na wainue kipawa yangu ya MC, sahii wananiita senior MC, sahii juzi hata wameniongezea wananiita principal MC.
All right.
So ukisikia watu wamekupea majina zote zimeisha, sasa wameamua, Josee sasa kuwa ongeza A.
Ni rank.
So ninaamini watu wetu tutawafanyia kazi na tutasimama na wao, na mimi nitakuwa voice yao katika county assembly na nitawatetea.
Right.
Yes, ma'am.
So Josee, najua tutakuwa na sessions mingi sana kabla Watu wa Nanyuki ward wakuchague, sababu najua watakuchagua.
Yes. Yes.
So karibu sana kwenye ofisi zetu.
Thank you, May.
And huku ni kwenyu.
Nimefurahi sana.
So guys, thank you so much, MC Josee. And guys, remember to subscribe, like and also share. Unless kama kuna kitu ya kumalizia.
Ni kuambia tu pengine kuna mtu anaweza pia kuwa na swali.
Yes.
Niko na pages zangu, naweza ni inbox tu niulize swali pengine, na pia mtu anataka kutuitia kazi.
Na pia mtu anataka kukuitia kazi.
Juu kuna mtu aliniuliza juzi akaniuliza, "Josee, sasa juu umeenda kuvaa MC, sasa utakuwa na MC?" And that is why weekends nikienda nilikuwa nimeacha kupost my event juu naendaga event karibu kila wakati. So mimi event ninaenda, so kama uko na event yote niite na nitakuja.
Alright.
Asante.
Hujasema pages zako?
Pages zangu niko Senior MC Josee at Facebook. Ukiingia TikTok bado Senior MC Josee, Instagram the same. Kila mahali tu ukienda uangalie Senior MC Josee utapata jamaa hapo na kasuti kake na sura yangu mnaona, mtanifollow tu hapo na Mungu awabariki sana.
Ako na suit.
Asante sana May kwa kuniita studio yako.
Yeah. Yes.
Mungu awabariki na timu yako na tuendelee namna hiyo hiyo.
Guys, thank you so much.
Thank you, May.
Thank you so much. Bye bye. It is what it is.